Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel hii. Baada ya kitambo kirefu kulingana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza sikukuu kwa salama ya Idi ya kuchinja, na leo tuna kipindi maalum, kipindi ambacho utaweza kupata faida kubwa. Na leo katika studio yetu tumekutana na Shekhe Nadhiri Swedi, ama jina maarufu anaitwa Almaarufu. Kwa hiyo tuko naye hapa, lakini ana ujumbe wa umuhimu sana. Kwa hiyo kama Muislamu basi utakuwa na sababu za msingi za kujifunza. Kwa hiyo utapata faida ambayo utaisikia kutoka kwa Sheikh Almaarufu, na kukaribisha uanze mada inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu.
Jazakallahu khair wa anta kadhalika. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli hali, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma za ziada kipenzi cha umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli ni muda mwingi hatujapatikana katika mitandao ya kijamii kutokana na harakati za hapa na pale katika kulisukuma gurudumu la Uislamu mbele, na tukawa leo tumedhamiria kuja kwa ajili ya kipindi maalum kwa ajili ya kukumbushana. Kwa nini tunakumbushana? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema tukumbushane, na kukumbushana kwetu sisi Waislamu ni wajibu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za kukumbushana. Na tumelifanya hili au tutalifanya hili kutokana na hali halisi tuliyokuwa nayo katika karne tuliyokuwa nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na sisi tuwaambie watu jambo ambalo ni haki kuwaambia. Katika hayo mojawapo aliotuhusia ni pale Allah subhanahu wa subhana alipomwambia katika Surati Imran aya ya 95, sura ya 3 aya 95, Allah subhanahu wa subhana anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie, kul sadaqallahu fattabi'u milata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwaambie watu kwamba Mwenyezi Mungu amesema kweli. Amesema kweli kivipi? Basi fuateni mila ya Ibrahimu mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Maana yake sisi Waislamu tunamfata Nabiillahi Ibrahimu kwa sababu Nabiillahi Ibrahimu hakuwa mshirikina. Katika yale aliyoyafanya basi ni wajibu wetu sisi kuyafanya, na katika yale ambayo alikataza basi ni wajibu wetu sisi kuyakataza. Leo tutagusia kwa uchache sana mambo ambayo ni wajibu wetu kuyafanya na yanaendelea kufanyika mpaka sasa hivi, kwa sababu tunafata mila ya baba yetu Ibrahim. Ndani ya mfungo tatu, mfungo ambao mahujaji huwa wanakwenda hija na wale ambao wamebaki nyumbani wana jambo ambalo wanatakiwa walifanye. Miongoni mwa mambo hayo mojawapo ni kuchinja. Tunachinja nini? Kwa mujibu wa sheria inasema tuchinje ng'ombe au ngamia au mbuzi au kondoo. Haihesabiwi katika kuchinja ndege, bali wanahesabiwa katika kuchinja wanyama. Na katika kuchinja huku kuna vipengele ambavyo watu tunatakiwa tuvielewe. Kipengele cha kwanza, sheria inasema endapo utachinja mbuzi au kondoo, basi anahesabiwa mtu mmoja kwa kichinja kimoja. Maana yake mtu mmoja ana haki ya kuchinja mbuzi peke yake au akachinja kondoo peke yake. Lakini huyu mbuzi ambaye unamchinja peke yako hutakiwi umle peke yako na familia yako, bali utamchukua mbuzi huyu utamgawanya makundi matatu. Kundi moja utakula wewe na makundi mawili yaliyobaki utawagaia mayatima, mafukara, wajane, waliosilimu na majirani vile vile kama wapo utawagaia. Huyu ni mbuzi na kondoo. Lakini katika hukumu ya ng'ombe na ngamia, hukumu sheria wanavyoni wengi wamepitisha kwamba ng'ombe mmoja au ngamia mmoja anasimama na watu saba. Maana yake mtachangia watu saba kwa ajili ya kumnunua ng'ombe mmoja na mtamchinja yule ng'ombe, kisha mtagawana, na ndivyo sheria yetu inavyosema ya Kiislamu. Lakini kabla hatujaingia katika hili, ni kwa nini tunachinja?
Tunachinja kwa sababu ni ibada. Na ibada hii ni ipi? Pale Allah alipotuambia kwamba sisi tufate mila ya baba yetu Ibrahimu. Baba yetu Ibrahimu ndio muasisi mkubwa wa kuchinja. Pale alipoambiwa na Allah subhanahu wa subhana achinje. Kwa nini aliambiwa achinje? Nabiillahi Ibrahimu alikuwa hana desturi ya kula chakula peke yake. Kila panapotokea chakula kikitengwa mezani, ndani hakuna mtu wa kula naye, basi anahakikisha atatoka nje, atatafuta hata mpita njia amkaribishe ili wale naye. Ikafikia ndio mazoea yake na ndio desturi yake, na ndio Allah subhanahu wa subhana anatuambia tufate mila ya baba yetu Ibrahimu. Mojawapo katika mila ya baba yetu Ibrahimu ni kutokula chakula peke yako. Lakini leo tumekuwa tunajifungia vyumbani. Maana yake kama tutakuwa tunatangaza sisi ni Waislamu, hali ya kuwa tunajifungia vyumbani mwetu na tukila hatukaribishi wageni na wapita njia, bado hatujafata mila ya baba yetu Ibrahimu.
Kweli kabisa. Hiyo sasa.
Kwa hiyo mila ya baba yetu Ibrahimu ambayo Allah ametusisitizia, tule na wageni, usile chakula peke yako. Hii ni mila ya Kiislamu na ni sheria sisi Waislamu kufanya hivyo. Kwa hiyo kama tumeghafilika tukaliacha hili, shehe wangu, tutakuwa tunatakiwa turejee kwa Allah.
Sasa Sheikh Maarufu, umeongea mambo mazito sana.
Naam. Naam.
Sasa hivi nyumba nyingi zina mageti.
Ndio mtihani tuliokuwa nao.
Sasa mtihani unakuja kwamba ili uingie kuna mageti mengine pale yana ulinzi maalum.
Naam.
Kuna mengine watu wanafuga mbwa, CCTV kamera, nani hizi nani CCTV kamera.
Naam.
Kwa hiyo unakuta watu wamezitega zile kwa ajili ya kuhakikisha usalama. Yaani sasa hivi hakuna ule uhuru wa mwingiliano.
Naam.
Lakini mimi naona hili la usalama kulingana na mazingira, kwa sababu sasa hivi mpaka hata msikiti wetu hapo umeibiwa juzi.
Naam. Si huu tu, hata msikiti wa jirani pale, msikiti wa Ibadhi wameiba.
Kuna msikiti pale wa Ibadhi pale watu yaani kuna vile viboksi vile watu wanatoa sadaka, watu wamekingoa wameenda kuvunjia nyumbani.
Naam, ujue msikiti huu wa kwetu sisi ulikuwa uhuru sana.
Naam. Tutaonyesha hapo. Ndio.
Katika misikiti ambayo hususan hapa Kigamboni kwetu uliokuwa uhuru ni msikiti huu Vijibweni.
Hapa Vijibweni.
Na si Vijibweni tu. Mimi nadhani tumetembea misikiti mingi Sheikh Mbogo.
Naam. Naam, naam, naam.
Misikiti mingi baada ya swala inafungwa.
Inafungwa.
Lakini msikiti huu hata ukija saa 8 usiku ilikuwa unaswali una chochote unachokitaka.
Unaswali, unaoga, unafanya vyovyote. Hamna shida kabisa.
Lakini juzi juzi hapa wameiba.
Naam, naam.
Imamu akatangaza kwamba kuanzia sasa tumeukataa uhuru. Kwa hiyo misikiti inafungwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwa nini inafungwa? Kwa sababu ule uadilifu haupo. Na kwa nini watu wamekuwa na mageti? Sio hiyo tu, Sheikh Mbogo, hata futari sasa hivi watu wanafuturia ndani, na si ndani tu, kila mtu anafuturia chumbani kwake.
Naam.
Nyumba moja ina wapangaji watatu na mwenye nyumba, lakini kila mmoja anafuturia kikwake. Maana yake tumeiacha mila ya baba yetu Ibrahimu, ambaye yeye Allah ametuambia sisi tuifate mila ya baba yetu Ibrahimu.
Tayari tumeacha mila ya baba yetu Ibrahim. Ni kweli kabisa. Naam.
Kwa hiyo Ibrahimu yeye alikuwa hali mpaka ahakikishe kwamba amekaa na wageni.
Naam.
Sasa hivi sisi nyumba, chumba cha pili, sikwambii nyumba ya pili, chumba cha pili analala njaa, wewe hapa unamwaga chakula.
Chumba cha pili. Tena inawezekana wanapikia barazani wote, lakini chumba cha pili watu wanalala njaa na hakuna ambaye ana taarifa.
Wote wanapika baraza
Kwanza hata ashughuliki.
na mwenzake uko anamwaga chakula, na ukiulizwa hivi anakuambia mimi sijamleta mjini.
Unaona? Da! Mtihani mkubwa wa Uislamu.
Kwa hiyo huu ndo mtihani tuliokuwa nao.
Na kwa hiyo kama mnavyomsikia Sheikh Maarufu ndio tunaendelea kupata faida, na wallahi mimi nasema haya ambayo yanazungumzwa hapa ndio ambayo kweli tunaishi nao katika jamii yetu. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo katika kukumbushwa leo tuwe makini sana katika haya ambayo yanazungumzwa nao.
Naam.
Lete vitu.
Tunaendelea, fatabiu milata Ibrahim, tufuate mila ya baba yetu Ibrahimu hanifan, kwamba yeye alikuwa mwongofu.
Naam. Naam. Mwongofu.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Ibrahimu alivifanya, ilifikia watu majirani zake wakawa wanamwambia Ibrahimu, huli mpaka hadi uhakikishe unatafuta watu wapita njia, majirani, unatafutia nani hajala saizi uole naye. Akasema sio hicho tu, hata nafanya hivi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah.
Naam.
Kama nataka radhi za Allah, hata kama ningelikuwa na mtoto, kwa kutaka radhi zake Allahu subhana wa subhana akaniambia nimchinje mwanangu kwa ajili yake, mimi ningemchinja.
Naam.
Lakini tukumbuke maneno haya Ibrahimu anasema hana mtoto, yuko peke yake, yupo yeye na mkewe Mama Sara.
Hana mtoto. Subhanallah. Naam.
Anasema lau kama Allah angenipa mtoto, kisha Allah akaniambia mimi nimtoe mtoto wangu kwa kumchinja, ningemchinja kwa ajili ya Allah.
Naam. Amani Ya juu sana, hali ya juu sana.
Kwa hiyo Allah anasema fattabi'u milata Ibrahima hanifa, fateni mila ya baba yenu Ibrahimu ambaye yeye alikuwa mwongofu.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunafata mila ya baba yetu Ibrahimu ambaye alikuwa mwongofu. Jambo kubwa ambalo hapa nataka tulizungumzie Shembogo ni kwamba watu wengi hatujajua kwa nini tunachinja na nini faida ya kuchinja na kwa nini wenzetu sasa hivi Watanzania wengi tunapata misaada kutoka Uturuki,
Naam. Sasa. Naam. Yaani tunategemea kuchinja watu, chinjia watu wengine watuletee sisi, sio sisi na sisi tuchinje.
watu chinjie nyama. Hapana, tunategemea na ikija tunagombea, na ukipata unasema mbona nimepata kidogo.
Naam. Naam.
Swali la kujiuliza, katika wale mifugo wewe ulichangia bei gani?
Hujachangia chochote.
Sasa unalalamikaje kwa kupata kidogo? Hicho ulichokipata ndio riziki yako, ridhika ili mwenzako aliyechinja apate thawabu.
Naam.
Lakini ni namna gani wenzetu wamekifanya? Hiki ndio msingi ambao leo insha Allah katika TV yetu hii tunataka tuelezee kwamba Ibrahimu baada ya kusema maneno yale akakaa miaka mingi ikapita, akaoa mke wa pili anaitwa Hajira, mama Hajira.
Naam. Naam.
Baada ya kumuoa mama Hajira akapata mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Ismail, anaitwa Dhabihullah, sadaka iliyotolewa kwa ajili ya Allah.
Naam. Naam.
Kwa nini Ismaili anaitwa Dhabihu? Pale Ibrahimu alipokaa muda mwingi, baadaye akaja akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, siku miongoni mwa siku Allah akamletea ndoto, anamwambia Ibrahimu, mchinje mwanao.
Naam.
Mwanaye huyu ni nani? Ni Ismaili, kwa sababu alikuwa na mtoto mmoja tu, anaambiwa mchinje mwanao unayempenda.
Mai.
Maana yake Ibrahimu anampenda mwanaye mmoja tu, hakuwa na mtoto mwingine.
Naam. Sasa.
Kitendo hiki Ibrahimu akaona ndoto hii sio, haiwezekani mimi nichinje mtoto. Allah angeniambia nichinje mifugo kwa sababu ninayo, lakini ananiambia nichinje mtoto. Lakini Ibrahimu amesahau kauli aliyeka nadhiri, aliyeka ahadi kwamba nini hiki chakula, hata ikibidi mimi kuambiwa nimchinje mtoto, kama ningekuwa naye kwa ajili ya Allah mimi ningemchinja.
Naam.
Kwa hiyo Allah akampa mtoto, alafu akampa mtihani. Ana mtihani kwa kumwambia mchinje mwanao.
Naam.
Kijana ameshaanza kukua, anatumwa kwenda huku na huku, anaambiwa achinjwe. Kitendo hiki ndoto ilimjia mara tatu, siku tatu mfululizo. Ibrahimu akaona hapana, hii siyo ndoto ya kishetani. Akamwambia mwanaye Ismaili, mwanangu, nimeota ya kwamba na kuchinja na ndoto za manabii ni za kweli.
Naam.
Nabillahi Ismail dhabihullah, na yeye hakukataa, alimwambia baba yake, timiza yale ambayo Allah amekuamrisha. Kwa hiyo Ibrahimu anamfikishia ujumbe mwanaye na mtoto naye anaridhia kuchinjwa na baba yake. Kitendo hiki baada ya kuambiwa hivi, Ibrahimu akamchukua mwanaye Ismaili, lakini bila kumwambia mkewe Hajira kwamba naenda na mwanangu kwenda kumchinja. Kwa nini? Kwa sababu uchungu wa mama, jambo lile kwake aliliona kwamba ni mtihani mkubwa, na yeye anapewa mtihani na Allah subhanahu wa subhana. Kwa hiyo bora nitimize amri ya Allah, huyu mke mimi muda wowote ule nitamwambia tu kwamba nimemshamchinja mtoto.
Naam.
Wakaondoka. Wakati wanaondoka kwenda kuchinjwa Ismaili, Ibrahimu amebeba kisu chake na kamba. Ibilisi anakuja anamwambia Ismaili, unajua unaenda wapi? Akamwambia sijui. Akamwambia babako anaenda kukuchinja. Akamwambia kama Allah amemwamrisha baba yangu anichinje, basi na mimi sina kizuizi cha kuchinjwa. Lakini kama Allah hajamwamrisha baba yangu anichinje, baba yangu hawezi kunichinja. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa, Ibilisi anamwambia maneno yale Ismaili akaona hajafikia kikomo, bora nirudi kwa mama Hajira.
Naam. Alayhi salam.
Akaenda kwa mama yake Ismaili, mama Hajira, unajua mumeo anaenda wapi na mwanao? Akamwambia sijui. Yule kamchukua mwanae na yule ni mtoto wake. Akamwambia anaenda kumchinja. Akasema Ibrahimu ni nabii wa Allah, hawezi kufanya jambo kinyume cha Allah alichomwelekeza. Kwa hiyo kama Ibrahimu ameambiwa na Allah amchinje mwanae, mimi siwezi kuzuia. Kwa hiyo nenda akachinjwe.
Akafeli.
Ndipo Ibilisi anaondoka kwa Sara, kwa Hajira, anamfuata Ismaili. Ismaili alichukua mawe, akawa anaokota mawe, anampiga Ibilisi. Na kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ibilisi ni chongo, lakini hicho chongo alichokipata alipata kwa kupigwa na jiwe na Ismaili.
Akipataje mawe? Naam. Naam.
Dhabihullah.
Naam.
Kwa hiyo Ismaili aliokota mawe akawa anampiga, na ndiyo sunna ambapo mahujaji wanapokwenda hija wanaenda na vile vimawe saba, kwamba tunafanya tukio ambalo Ismaili dhabihullah alilifanya kwa kumpiga Ibilisi. Vile viguzo saba ni sehemu saba ambazo Ismaili alimpiga Ibilisi.
Naam.
Kwa hiyo wameenda mpaka wamekamilisha. Ibrahimu amemlaza mwanaye, anataka kumchinja, lakini kila akipitisha kisu shingoni akikati.
Hakikati
Ibrahimu akachukia, ananoa kisu, kila akipitisha kisu shingoni akikati. Kwa nini? Allahu subhana alikiambia kisu usikate shingo ya Ismail.
ilifuata amri ya Allah subhanahu.
Ni amri ya Allah.
Naam.
Kwa hiyo kitu chochote kile hakifanyikani isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo Ismaili kisu kinapitishwa shingoni, anamwambia baba yake, nadhani unahofia kuniangalia, chukua kitambaa uniweke usoni ili usinione huruma, utimize amri ya Allah. Ibrahimu akachukua kitambaa akamwekea mwanaye usoni, anapitisha kisu, bado kisu kilikataa. Ndipo mnada ukaja kutoka mbinguni, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi la. Maneno haya malaika wananadi kwa sababu mbinguni kumeshatikisika.
Naam.
Allahu subhana anawaambia malaika, chukueni mnyama miongoni mwa wanyama katika pepo, shusheni chini Ibrahimu atoe kafara.
Naam. Naam.
Na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili.
Sallallahu alaihi wasallam. Wachinjwa wawili. Naam, naam.
Mchinjwa wa kwanza ni Ismailu dhabihullah, mchinjwa wa pili ni baba yake Abdallah.
Naam. Naam.
Huyu Abdallah tutamwelezea siku nyingine inshallah.
Naam, inshallah.
Tunamalizia kisa cha Ismaili na kwa nini sisi sasa tunaingia katika mfumo huu.
Naam.
Tunaingia katika mfumo huu wa kuchinja kwa sababu wenzetu mahujaji wanaenda kurusha vimawe kwa suna aliyofanya Nabii Ismaili ya vile vinguzo saba.
Naam. Naam.
Allah na sisi atujalie inshallah tuweze kwenda inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Tunaomba dua zenu na nyewe watazamaji wetu ili na sisi twende tukazungumzie kile ambacho tunakishuhudia.
Tunakishuhudia.
Itakuwa raha sana.
Naam, naam.
Na Allah hashindwi kutupeleka kwa njia yoyote ile, Allah atatufikisha insha Allah.
Kwa njia yoyote anaweza na binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa.
Innamal amal binniyat, manawa. Kwa hiyo sisi tutafanya hivyo insha Allah.
Naam, shukrani sana. Naam. Aha.
Kwa hiyo Ismaili alipotolewa yule kondoo kuwa dhabihu, hii ndiyo mila ya Ibrahimu ambapo sisi sasa tunaifanya.
Naam. Naam.
Ni namna gani sasa? Kwa kumalizia, kwamba watu wengi tumesema kwamba hatuna uwezo wa kuchinja kwa sababu gharama ya mifugo zipo juu sana.
Naam. Naam.
Lakini kama tutahitaji kuchinja, nikizungumzia kwa sisi watu wa hapa Kigamboni, nje ya Kigamboni ipo rahisi zaidi.
Naam.
Nazungumzia kwa sisi watu wa Kigamboni, maana yake kwa ng'ombe ambaye tutaenda kumnunua Pugu, ng'ombe mkubwa tutamnunua kwa gharama ya shilingi 900,000.
Naam.
Ni ng'ombe mkubwa sana. Ng'ombe huyu leo hii mimi ukiniambia nitoe 900,000, umeniingiza katika mtihani ambao siuwezi.
Mtihani. Utapiga hesabu ya kununua kiwanja, ufanye hivi.
Unapiga mahesabu.
Ehe.
Lakini hii 900,000 tunaipataje? Kwa sababu sheria inasema ng'ombe mmoja ni watu saba, maana yake 900,000 ugawanye kwa saba.
Sawa sawa.
Sio kwamba 900,000 utoe peke yako. Na hapa panakuja kitu kimoja ambacho ndio msingi wa Uislamu. Tumesema mila ya Ibrahimu tuifate, lakini msingi wa Uislamu umesimama katika watasmu bihablillahi jamia wala tafaraku.
Naam. Lahi jamia wala tafarraqu. Naam, safi kabisa.
Sisi tushikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Maana yake tukishikamana watu saba tukakubaliana kwamba wewe toa hiki, wewe toa hiki, wewe toa hiki, tuna uwezo wa kununua ng'ombe. Lakini tumekuwa tumefarikiana, wewe unachinja mbuzi kwako na mimi nachinja mbuzi kwangu na yule anachinja. Mwenye uwezo ananunua ng'ombe peke yake, anasema mimi nina uwezo. Huu si Uislamu. Uislamu ni kuhakikisha tunashikamana na kufata mila ya baba yetu Ibrahimu Khalilullah.
Naam.
Kwa hiyo hapa ni namna gani sasa tufanye? Kitu cha kufanya, tukakaa chini tukaangalia ikiwa sisi tunahitaji kuingia katika ibada ya kuchinja, pamoja na kwamba wenzetu watatuletea nyama, lakini na sisi tuchinje. Ng'ombe mmoja ambaye anagharimu shilingi 900,000, watu saba, tukapiga mahesabu kwamba kila mmoja akitoa shilingi 128,000, jumla tunapata 1,108,000.
Naam.
Kila mmoja katika watu saba tutapata 1,108,000. 1,108,000 maana yake hii tuna uwezo wa kumnunua ng'ombe na kumleta hapa Vijibweni na kumchinja bila ya wasiwasi wowote ule.
Ndio.
Tukagawana nyama vizuri, tukala vizuri, kwa sababu kula vizuri ndo mila ya Ibrahimu, kula vizuri ndo haswa Uislamu unavyotaka. Na siku ya Idi tukashangilia, tukapata nyama nyingi tu, ikawa mchele mdogo, nyama nyingi.
Naam.
Ng'ombe mmoja watu saba mkigawana mnapata nyama nyingi sana. Lakini ili kupata fadhila, kwanza tutapata fadhila ya kuchinja, jambo la kwanza, ambapo ni ibada.
Kuchinja moja hiyo, Ibada hiyo.
Na hii kwa watu, kuna watu huwa wanahoji, je, inafaa kumchinjia Mkristo? Sio Mkristo, tumchinjie mpaka Myahudi, kwa sababu sisi kuchinja ni ibada, na yule mnyama kuchinjwa kwake ni ibada kubwa.
Ndio. Ibada.
Ukimwacha mnyama akafa na wewe una uwezo wa kumchinja, unapata madhambi, unapata madhambi, vibudu, utapata madhambi kwa sababu wewe umekataa kuwachinjia.
Au waosha wa mnyonge, alafu baadaye wawalisha watu vibudu. Madhambi unapata wewe. Na
Kwa hiyo Mkristo, Myahudi, sijui Budha, Shinto akikuletea mnyama, chinja kwa ajili ya Allah.
hilo ni kuna mwaka mmoja niliwahi kwenda kufanya dawa sehemu moja inaitwa Matui.
Naam.
Tulikuta huo ugomvi, kuna ndugu zetu miongoni mwa madhehebu ya Kiislamu walikuwa wanapinga Waislamu kwenda kuchinja, yani kuna kwenda kuchinja, wasema kwa nini sisi tunawachinjia watu wakati tunawachinjia na Wakristo wamo.
Naam. Subhanallah.
Hilo nishai kuikuta Matui hiyo. Tukakuta BAKWATA wakawa wanajaribu kuwaweka sawa kwamba hapana, ni halali kuchinja.
Subhanallah.
Nakumbuka hilo, niliwahi kwenda na muadhiri mwenzetu mkongwe Sheikh Kabunda. Niliwahi kwenda kule na mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi Abu Rashid, Mungu amrehemu huko aliko, Allahumma ighfir lahu wa rahma wa fil janna.
Naam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Naam. Miongoni mwa vijana wangu waliopita mikononi mwangu.
Naam, naam. Kwa hiyo hilo unalolizungumza, kuna watu wana itikadi kwamba kwani sisi tuwachinjie watu.
Naam. Sheni mtihani.
Naam, ni mtihani mkubwa sana huo.
Ni mtihani.
Naam.
Tumekuwa na elimu kubwa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hivi sisi tuna elimu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unaona? Na labda kingine, unajua kuna mambo mengine yanapita kwenye mitandao na nini.
Naam. Naam.
Unajua kuna baadhi ya mambo mengi sisi tunahitaji faida na watu wajifunze.
Naam.
Hatutaki yale ya ushabiki kwamba hakuna nabii ambaye tunamfuata zaidi ya Muhammad. Hapa mada tunayozungumzia hapa tunafuata mila ya nani? Nabii Ibrahim.
Ibrahimu.
Na Ibrahimu alikuwa nabii. Sasa huko kwenye malumbano ya mitandao ndio maana tunaona huko tuweke pembeni kwanza watu wapate faida. Na ndio maana hii ikawa ni kipindi maalum nataka watu wajifunze. Sasa watu hapa ndio wataangalia hapa tunajifunza hatujifunzi. Sikiliza faida inayokuja huko. Tuendelee Sheikh Maruf.
Naam.
Naam.
Nashukuru kwa kuniambia hilo Sheikh Mbogo, kwa sababu kama hufati nabii mwingine zaidi ya Ibrahimu, hii kuchinja akakwambia nani?
Naam. Naam. Ndio hapo.
Unafata mila ya nani?
Na ndio maana tukisoma kwenye tafsiri ya Sheikh Ibrahim Farsi, ukisoma hiyo Qur'ani sura ya 39 aya 106 ama na 7 pale chini utakuta maelezo kwamba baada ya tukio la Nabii Ibrahimu hii ikawa ni suna ya kuchinja kwa Waislamu wote.
Naam. Suna ya kuchinja kwa wote.
Sasa hapo unakwepaje?
Haya,
Sasa ushabiki tunaweka pembeni kwanza, watu wapate faida.
hebu tuangalie na hii, mahujaji wote haiswihi hija mpaka urushe vijiwe saba.
Naam. Naam.
Ni mila ya nani?
Na Ismaili ndio.
Ismaili, ambaye si Muhammad aliyerusha vile vijiwe.
Sasa
Kwa hiyo ukisema mimi sifati mitume waliotangulia, maana yake ukienda hija usirushe vimawe na usichinje, usisimame, na wala Zamzamu usiaguse yale maji, kwa sababu yale ya Ismaili.
usirushe vimawe, usisimame mame Arafa, usifanye hivi, usiaguse. Na
Sasa huu ni uelewa wa kumzidi mtume.
uelewa tu. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine mimi, unajua muda mwingine tunakaa kimya kwanza, tunaangalia faida ya Uislamu, sio faida binafsi.
Mimi na tusiangalie faida binafsi.
Tusiangalie faida binafsi, labda unahitaji maarufu na nini. Hapana, tunachohitaji kwanza watu wajifunze. Kwa hiyo hapa tunaendelea kupata faida. Nini? Kwa nini tunashindwa kuchinja na kwa nini tunaweza tukachinja kwa mfumo huu? Twende Sheikh.
Naam, tunaweza kuchinja kwa mfumo mwepesi sana.
Naam.
Nimesema endapo ng'ombe anauzwa 900,000, lakini naamini kuna ng'ombe anauzwa mpaka 300,000.
Ndio.
Ng'ombe anauzwa vijijini huko 300,000, mkubwa tu anafaa kuchinja.
Naam.
Lakini huyu namchukulia sisi wa hapa Kigamboni Vijibweni, ng'ombe wa 900,000 tutakayemnunua Pugu, kule Pugu machinjioni, kisha tukamsafirisha tukamleta hapa pamoja na vibali, tukachukua kwamba anafika 900,000.
Naam. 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 Ndio.
Watu saba kila mmoja akiweka shilingi 128,000 Sheikh Mbogo kwa mwaka, kwa watu saba mkichanga kila mmoja anapata, ina maana kwa siku moja anatakiwa achange shilingi 400, kwa sababu mwaka una siku 360.
Naam. Kwa siku ina maana mtu anachanga shilingi 400. Naam.
Kama mwaka una siku 360, ukiweka shilingi 400 kwa siku mara 360 unapata 128,000.
Naam. Kwa siku. Naam.
128,000 watu saba, mnapata 1,108,000. Maana yake mnamfuata ng'ombe kule Pugu, usafiri, vibali, kila kitu mpaka anafika hapa.
Safiri vibali mpaka anafika hapa. Na mnamchinja wenyewe. Sio hawa ng'ombe ambao wanaletwa hawajulikani kama walikuwa na miguu au hawana, walikuwa na utumbo au hawana.
Au hawana. Unapata utumbo, unapata maini, unapata kila kitu.
Naam.
Na ngozi yenu mkiamua kutengenezea viti, maana alhamdulillah sasa hivi kuna viti wanatengenezea ngozi.
Naam.
Watu wengi wanapinga kutengenezea ngoma. Haya, tengenezeni viti, tengenezeni meza.
Sawa. Naam.
Kuna maurembo mengi sana wanatengenezea ngozi.
Sawa.
Na makongoro yale chemsheni mnywe supu, maana sasa hivi tunakunywa supu za makongoro alhamdulillah, na hata ngozi alhamdulillah Dar es Salaam tunakunywa supu.
Sawa. Watu wanatafuna mpaka ngozi ya
Sasa ukiweka shilingi 400 kwa siku, maana yake mtapata 128,000 kwa kila mtu mmoja kwa muda wa siku 360.
Naam. Naam.
Watu saba mtapata 1,108,000.
Ambazo hizo kuzitoa kwa pamoja huwezi, ila kutoa kidogo kidogo inaweza.
Ni ngumu mno, ni ngumu. Lakini je, sasa hapa ndio tumalizie, tutaziekaje kibubu nyumbani?
Naam. Nani anaweka sasa hizo pesa?
Nani anaweka hiki kibubu?
Naam.
Kitakuwa vipi? Maana ukiweka kibubu ndani, ninazungumzia kibubu kwa sababu ndio lugha tuliozoea, kile kisanduku cha vya kutumbukizia wanaiba hivyo.
Kile vikisanduku cha kutumbukizia vipesa ambao vigeuka msikitini watu wanaviiba vile. Naam, naam.
Sasa kile ukikiweka ndani kwako Shehe Mbogo, siku huna mboga, hakuna atakayekuuliza kwa nini umekivunja. Utakivunja.
Utakivunja tu. Sasa nitarudisha, nitarudisha.
Kwa hiyo nitarudisha sasa mpaka inafika udhiya cha kuchinja huna, unasubiria nyama za kupewa au unaenda kununua nyama buchani, hupati fadhila za kuchinja.
Naam. Naam.
Lakini ukiweka shilingi 400 400, ni mfumo gani ambao sisi tumeuona sasa hivi mitandao ya kijamii?
Naam.
Alhamdulillah, sipigi debe Shehe Mbogo, na wala watu wasidhanie napigia debe
Naam, naam, naam. Ila kwa faida ya Waislamu na watazamaji wetu.
ya Uislamu na watazamaji wetu waelewe hili.
Naam. Naam.
Kuna mitandao miwili sasa hivi wamefungua kibubu.
Naam.
Voda wana kitengo chao wanaita M-Koba.
Naam.
Tigo wana kitengo chao wanaita Tigo Koba.
Naam.
Maana yake hii Tigo Koba au M-Koba mkifungua, una uwezo wa kuweka fedha Shehe Mbogo.
Naam.
Kwa siku M-Koba ni shilingi 500 kima cha chini.
Naam.
Wao kama unaweka 500 inaingia.
Naam.
Maana yake upo nyumbani, upo mkoani, umesafiri, wewe unarusha tu shilingi 500 zako kila siku.
Unarusha tu.
Kama utaweka 400 400 ukaweka kwa wiki, unapata shilingi 2800.
Naam.
Maana yake mimi sitaki kurusha kila siku, natafuta shilingi 2800 nairusha.
Naingiza. Naam.
Kwa hiyo inaingia katika mkoba wenu wa M-Koba.
Naam.
Hii watu huwa wanaweza wakadhania, swali ambalo mara nyingi tunaulizwa, je, yule tunayemwekea kwenye laini yake hawezi kuchukua?
Naam.
Jibu ni akapiga, jibu ni kwamba hawezi.
Kwamba anaweza akapiga.
Kwa nini hawezi? Kwa sababu ili fedha itoke lazima nyewe wanachama mkubaliane, na pale katika ule mtandao kuna mwenyekiti ambaye ndiye atakayefungua.
Naam.
Mfunguaji wa kituo hiki ni mwenyekiti. Akishafungua ataingiza wanachama. Hao wanachama atachagua katibu na mweka hazina.
Naam.
Kwa hiyo panakuwa na viongozi watatu. Hao viongozi watatu wengine wote mliobaki mnakuwa wajumbe.
Naam.
Swali linakuja, je, hao watatu hawawezi kutugeuka? Jibu, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu chochote kitakachofanyika, nyie wajumbe wote mtaletewa message.
Mnapata taarifa. Naam.
Na hata mkimuunga mtu tayari mnaletewa taarifa kwamba fulani kaingizwa katika kikundi chenu, ametoa kiasi fulani. Kwa hiyo hili tukaliona tulilete kwenu ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kuingia katika ibada ya kuchinja mwakani. Naamini kwa mfumo huu, wewe unayenitazama, wewe unayetusikiliza, wewe uliyesikia, kwa mfumo huu mnaweza kushiriki watu saba mkafungua mkoba yenu, au kama ni msikiti, kama msikiti wakaamua kufungua mkoba ya msikiti, ahlan wa sahlan, mnaweza kwamba kila baada ya siku mbili ukaweka shilingi 800, kila baada ya wiki ukaweka 2800, mkafungua mkoba. Shehe Mbogo, kwa hili mnaweza kulifanya, lakini si hili tu.
Naam.
Labda nimalizie na mwisho kwamba mimi sitaki kushiriki katika kuchinja ng'ombe, lakini nataka nishiriki katika mkoba.
Naam.
Maana yake mwisho wa mwaka nitaitoa laki yangu na 28. Hii nikiitoa 128,000, maana yake nina uwezo wa kuchukua mbuzi.
No, mbuzi.
Lakini sio umoja huo.
Sio mmoja.
Watasmu bihablillahi jamia wala tafaraku, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala.
Labda Sheikh Maarufu, ukiongea kwa mifano, nadhani kama hapa ni zile message mimi na maana tayari sisi tushafungua.
Naam, naam. Sisi tumeshafungua, sisi tayari tumeshafungua kikundi chetu.
Yaani tunazungumza hivi tumeshafungua. Ndio maana ukitazama hapa kuna message, kila anayeungwa hapa ujumbe wake unakuja hapa.
Sisi tumefungua kikundi chetu tumekiita Twarika.
Naam.
Kwa nini tumekiita Twarika?
Naam.
Njia ya kuendea ibada ya kuchinja.
Ya kuendea ibada. Naam.
Ndio maana tukapendekeza jina la Twarika. Maana yake tunajiandaa, Allah akitufikisha hai tutakuwa ni wenye kushiriki katika ibada ya kuchinja.
Naam.
Allahu aalam.
Naam. Nadhani watazamaji wetu ni faida kubwa ambayo tumeiona hapa ni kwamba hili swala la kuchinja ni ibada maalum.
Naam.
Lakini inawezekana huenda hatukuwa na mawazo kwamba na sisi je, nitakuja kumiliki na mimi kuchinja? Kumbe inawezekana tukitumia kwa mfumo wa magrupu.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana pia hata wewe hapo ulipo, kama uko Tanga, uko Dar es Salaam hii, uko mkoa wowote, kama utafuata mfumo huu mkatafuta grupu mkakutana watu 7 ama kwenye msikiti kila mkajiunga makundi ya watu 7 7, mkaamua kufungua M-Koba, mkaamua kuwekeza pesa yenu kwa siku moja unaweka shilingi 400.
Naam. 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 Shembogo kwa mikoani sio 400.
Naam. Naam.
Mkoani ng'ombe mnampata kwa shilingi 400,000, 300,000, ni shilingi 200.
Na mikoani inakuwa ni faida iliyopo ni kwamba hata mkipata ng'ombe wengi si mnachinja mnagawa.
Naam.
Kwa hiyo hamna hasara aina yoyote, au mnawezekana watakanunua mpaka chakula nini.
Yaani kama hamtaki kuweka hela nyingi kwa mikoani, kwa sababu ng'ombe ni shilingi 400,000, 450,000, ng'ombe mkubwa sana.
Naam. Naam.
Nyie mnaweka shilingi 200. Sisi tunaweka 400 kwa sababu kwetu mbali na usafiri na kumfata yule ng'ombe kule, lakini kwa nyie wa huko mikoani ambapo kwenye minada ng'ombe anauzwa 300,000, maana yake kwa siku ukiweka shilingi 200 kwa mwaka utakuwa umeweka hela isiyozidi shilingi 70,000, haifiki 70,000.
Ni kweli, kwa sababu usafiri hapo katikati vibali inakuwa ni rahisi sana. 300,000, 350,000 mpaka 400,000. Naam. Naam. Naam.
Kuna mikoa mingine kwa mwaka shilingi 50,000 mnamnunua ng'ombe wenu mmoja, watu saba mnachinja
Kwa hiyo kwa mfumo huu maana yake kila mmoja kama ataufuata mfumo huu, mwakani unajiandaa na wewe kwa ajili ya kuchinja, unaingia kwenye ibada ya kuchinja.
kwa ajili ya ibada ya kuchinja, ya kuchinja.
Kweli ndugu zetu wapo ambao wanajitolea kabisa kuleta wanyama kwa ajili wao, wanatafuta fadhila kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wale ambao wanatoa wanapata fadhila kubwa, na sisi tusiishie tu kupokea kile wanachokitoa, na sisi tunahitajika tuchinje.
Naam.
Wakileta tutapokea, na sisi tunatakiwa tuchinje na tunatakiwa tugawe. Hii itakuwa ni faida kubwa sana. Kwa hiyo ndugu watazamaji, labda una lolote la kumalizia zaidi, hebu taja namba yako kisha tutaiweka hapo ili waweze kupiga kama kuna mtu atakuwa hajaelewa vizuri, anahitaji ufafanuzi naye anataka kujiandaa na ibada hiyo, labda anakupataje?
Naam.
Naomba utaje namba yako, hata ikiwezekana namba ya WhatsApp itakuwa ni bora zaidi.
Inshallah, kwa faida kama utahitaji kupiga, tumia namba ya Tigo 0716 058 900, 0716 058 900. Hii ni namba ambayo inapatikana hata katika magrupu ya WhatsApp na ni namba ambayo muda mwingi inakuwa hewani kuliko namba nyingine yoyote. Ukiandika Ustadhi Maarufu itakuwa ni bora. Wapo wanaonifahamu na wale msionifahamu, Ustadhi Maarufu ndio huyu insha Allah.
Naam, shukrani sana Sheikh Maarufu, na niseme leo watu wamepata faida.
Jazakallahu khair. Naam.
Hii ni Daawa Online TV, japo vipindi hivi vitapatikana pia katika channel nyingine kwa faida ya watu waweze kujifunza nini tunaweza tukafanya kwa ajili ya sisi kuelekea katika ibada tukufu ya kuchinja.
Naam.
Kwa hiyo jina langu ni Sheikh Suleiman Mbogo, mhadhiri wa taasisi Al-Mahdi Islamic Propagation Center. Mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, na huyu unayezungumza naye ndio katibu wa wilaya ya Kigamboni wa taasisi Al-Mahdi Islamic Propagation Center.
Kigamboni. Na Center.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na namba yangu itakuwa ni namba ya channel hiyo ambayo mnaiona. Kwa hiyo inshallah baada ya kusema haya, assalamu alaikum.